Akasema simhukumu yeyote, lakini neno ambalo Yesu alinena litakuhukumu siku ya mwisho. Si neno ambalo Yesu alinena litakuhukumu siku ya mwisho. Haijalishi kama uilitii, maana kama utatii neno litakuhukumu, maana neno litakuhukumu kwa sababu hakuishi kama neno. Na ndiposa Yesu Kristo wakati wa kwanza wa kuokoa hakuwa amekuja kuhukumu na hakumhukumu yeyote, lakini wakati anapokuja anakuja na hukumu, na kile kitakuhukumu ni neno la Mungu. Lakini tumekosa kulitii neno la Mungu, tumepotelea katika mambo ingine. Wengine wamepotelea katika utamaduni, wengine wamepotelea katika mambo zao, wengine wamepotelea katika kutafuta baraka. Lakini nataka nikuambie ndugu yangu, jioni ya leo, neno hili litakuhukumu siku ya hukumu. Neno litakuhukumu wewe uliye hapo, nabii unayesema uongo, uliye nabii wa uongo, jua ya kwamba jioni ya leo neno la Mungu litakuhukumu. Neno la Mungu litakuhukumu. Mchungaji uliyonyamaza ukasema sitayasema kweli, nataka nikuambie neno la Mungu litakuhukumu siku ya mwisho. Uliyesema mimi nitafurahisha mwili katika dhambi, nataka nikuambie neno la Mungu litakuhukumu. Maana neno linasema katika kitabu cha Isaia ya kwamba neno la Mungu halitamrudia bure. Neno la Mungu litafanya kazi yake hata siku ya hukumu. Mungu neno lake litafanya kazi yake, maana neno lililosema tuishi katika njia ya kumfurahisha Mungu, na wewe haukukaa kama neno, litakuhukumu. Nataka niingia katika maandiko, maana sisi tumeambiwa ni hekalu, na ni neno limesema ya kwamba sisi ni hekalu la Mungu, na tusipomfurahisha Mungu na hii hekalu, naye Mungu anasema ataharibu. Mungu ataharibu hekalu. Hiyo hekalu umempatia shetani akunajisi, akuongoze, naye Mungu ataharibu hiyo hekalu. Maana Mungu alikuumba umfurahishe. Mungu alituumba tumwabudu katika roho na kweli, tumfurahishe. Maana Mungu hakutuumba tufurahishe dunia. Mungu hakukuumba ufurahishe wanadamu. Mungu alikuumba umfurahishe yeye mwenyewe katika kweli na katika utakatifu na haki. Nataka niingie katika maandiko. Maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 17-30, ili tusikie venye Mungu anaendelea kutunenea, maana sisi ni hekalu la Mungu, na hekalu la Mungu lazima litii Bwana, na Yesu ndiye Bwana wa hekalu. Yesu Kristo ndiye Bwana wa hekalu, na kama Yesu ndiye Bwana wa hekalu, nasi ni hekalu, tunastahili kumfurahisha, maana sisi ni Bwana, Bwana yetu ni Yesu. Na kama Bwana wako ni Yesu Kristo, lazima utii Bwana wako jinsi alivyosema. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nisome katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mstari wa 17 hapo 30, ama kwa Kiingereza Act 17 verses 30, ili tusikie venye Mungu anavyotunenea jioni ya leo katika jina lake takatifu Yesu Kristo. Haleluya. Sikiza ndugu yangu venye Mungu anavyokunenea jioni ya leo. Mungu anasema hivi: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayohukumu ulimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Santo. Neno linatusema ya kwamba ati zile zamani za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini sasa anawaamuru. Sikiza vizuri sana. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Mungu anaagiza wanadamu wote. Mungu anaagiza kila kiumbe. Wewe unayetembea, wewe uliye kwa nyumba, Wewe uliye maskini, wewe uliye tajiri, Mungu anasema hivi na anawaamuru watu wote wakatubu. Maana Mungu anasema zile zamani za ujinga alijifanya kama hazioni. Mungu alijifanya kama hazioni wakati ulikuwa unaenenda kwa giza, wakati ulienenda kwa ukahaba, wakati dunia ilikuwa imeinama, Mungu alijifanya kama hazioni. Ni wakati wa ujinga, ilikuwa wakati wa ujinga. Lakini wakati huu Mungu anataka tuwe na hekima. Mungu anataka tuwe watu walio na hekima, watu ambao wanaelewa, sio watu ambao wamefungwa macho. Mungu anataka tufunguke macho, na ndiposa anasema jioni ya leo, zile zamani za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Alikuwa anaona matendo na mwenendo wa dhambi, lakini wakati huu ndio anakuamuru ukaweza kutubu matendo unayotenda. Bwana anasema ya kwamba jioni ya leo ukabadilisha mwenendo wako. Kama unaenenda katika mwenendo mbaya, Bwana Yesu Kristo anakuambia na anakuamuru ukaweza kutubu. Ni amri kutoka kwa Yesu, maana anasema ati ya kwamba ni amri ya kila mwanadamu akaweza kutubu, kila mwanadamu akaweza kutubu na kumrudia Bwana. Maana Mungu anasema ameiweka siku atakao hukumu ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi, sisi ndio tutakao hukumiwa. Ulimwengu sio mchanga, wala mawe haya yamejenga manyumba. Ulimwengu ni wewe ndugu yangu. Bwana ni Yesu Kristo anasema ya kwamba kuna siku ambayo ameihifadhi atakayo hukumu ulimwengu, siku ambayo Bwana Yesu Kristo atakuhukumu. Mwenendo unayenenda nayo, nataka nikuambie, njia unayotembea utahukumiwa. Matendo unayotenda yatakufuata hadi siku ya hukumu. Usipotubu utafuatwa na njia mbaya. Kama kijana, njia yako ni ya boyfriend na girlfriend, mambo ya ngono, hujaoa wala hujaolewa, lakini unafanya ngono, hiyo matendo itakufuata hadi siku ya hukumu. Uko hapo mzee, uko na bibi ya kado, uliacha bibi wako nyumbani na watoto, ukaja katika Nairobi, umejitafutia bwana, umejitafutia bibi wa kado ambao utafanya usherati naye. Nataka nikuambie hayo matendo usipotubu yatakufuata, yatakufuata ndugu yangu. Na ndio Bwana Yesu Kristo anakuamuru siku ya leo, kama unataka maisha yako uone umilele, lazima utubu. Kijana wala mama, matendo yako ni ulevi, una kiu ya ulevi, kila mahali ni kiu ya ulevi. Ukipata pesa ni kiu ya ulevi, ni kiu ya pombe, ni kiu ya sigara, ni kiu ya bangi, ni kiu ya miraa. Nataka nikuambie neno linasema ya kwamba ati walevi hawatairithi ufalme wa mbinguni. Matendo yako ya ulevi yatafanya uhukumiwe, maana hiyo ndio matendo Bwana anasema ukatubu. Hiyo ndio matendo ambayo Bwana anasema ukaweza kubadilisha mwenendo. Hiyo mwenendo wa ulevi lazima ubadilishe, lazima uachane na mwenendo wa ulevi, uja kwa Kristo ili akukomboe na akuoshe, maana pombe imekuharibu, kiu ya pombe imekuharibu, na ndiposa shetani amekufunga na kukuwekelea mizigo mizito ya pombe. Unapoamuka unakibishana na ulevi wa pombe. Unapoamuka shetani anakuweka kiu ya bangi, shetani anakuweka kiu ya madawa ya kulevya. Ndugu yangu, kuna ukombozi ambao Yesu anasema alikuwa anajua yale, lakini alijifanya kama haioni. Lakini wakati wa sasa anasema ya kwamba ukaweza kutubu. Wewe unaenenda na mwenendo usio mzuri mama, mwenendo wa ukahaba, uliacha bwana yako nyumbani, ukienda kazini uko na sponsor, uko na bwana wa kado. Hiyo ni matendo ambayo ni ya mipango ya kado, na ndio Bwana Yesu anasema siku ya leo ukaweza kutubu, maana hakuna shirika yako na Yesu kama unatenda matendo yale. Ndio Yesu anakuambia utubu, uachane na bwana ya kado, Wachana na bibi ya kando, maana ni matendo mabaya, ni matendo ya mipango ya kando, ni matendo ya ukahaba, ni matendo ya usherati. Ndugu yangu, dada yangu, Yesu anaamuru kila kiumbe, wewe ambao unayesikia na uliye na masikio, ati ukaweza kutubu, maana siku ya hukumu Bwana ameiweka. Siku ya hukumu Mungu ameihifadhi vizuri. Siku ya hukumu Yesu amehifadhi vizuri, atakao kuhukumu na matendo yako itakufuata. Haijalishi kama unasema ati dunia inasherehekea, lakini kama unasherehekea na dhambi wakati